Mzee wangu mzee Malinyi, kwema?
Kwa maisha, habari za kwako?
Mzima upo?
Mimi mzima wa afya
Mbona kinyonge hivyo?
kabisa, mimi sina kinyonge, mzima wa
Umeoga alafu mjini hujaenda.
Kama ulivyoona mjini hatukwenda, mjini hawaendi watoto. Mjini hawaendi wa shamba. Mjini hawaendi wa shamba, wanaokwenda watoke ambao wameshakuwa waelevu na wanakwenda mjini. Kwa hiyo wale ambao wasiokwenda basi wajijue wao uwezo wa kwenda mjini hawana, ndio maana hawakutaka kwenda mjini.
Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha jamaa zetu wa matopeni. Kwa matopeni kaenda mjini, sikaoga, kavaa vizuri, aliyekwenda mjini lakini hakwenda, kafanya kila jitihada, kamuomba mpaka Hilali, Hilali akamsaidia kumpa nguo na nini za kuvaa, lakini si za kwenda mjini hana, kabaki. Walichobakia sasa msemaji wao, oh, nimekwenda na Kingola, nimekwenda na Kingola ya poti, wakati sasa hivi Kingola wala sio issue. Ukienda ukilipia polisi, ukifuata ratibu, ukilipa pale, kila traffic anakupeleka. Sawa. Ile sasa hivi unaingizia mapato serikali. Amekwenda na watu anasema warembo, hata Remmy Ongala alikuwa mzuri. Anasema warembo waliompeleka hapo airport. Ni vichekesho mtupu yani.
Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wanaoga lakini mjini hawaendi.
Utakwendaje mjini mshamba? Mjini haendi mshamba, mjini haendi mtoto. Wanaokwenda mjini mwerevu na mkubwa. Misukosuko kama ya Kariakoo, mtoto atapotea. Kupishana pishana na watu na mele, umati wa watu ule. Kwa sababu mtoto naye ukishambeba mtoto unakwenda naye kule, yeye tena anakuwa mzigo. Hata la kwenda mjini na kwa hakuna.
Kwani mjini anapaswa aende mtu mwenye sifa za namna gani?
Mwenye sifa kwanza mjini atakuwa aende mwenye sifa za uwerevu, anayejua na ni mkubwa. Sawa, Anaye mwerevu, anayejua na awe mkubwa ndiye anakwenda mjini.
Mjini anaenda?
Sio mjini anakwenda mtu ambaye yuko na mshamba.
Sio mtu mkubwa lakini
Simba Sports Club Giant Africa.
mkubwa.
Giant Africa.
Ana sifa hizo zote.
Kabisa kabisa. Kuona cha kwanza amefika robo finali mara 6 mfululizo. Anakwenda mjini. Sawa sawa. La pili, mashabiki bora Afrika. Certificate ya kupewa Al Ahly hakupewa si Wydad Casablanca, tumepewa Simba. Hilo linatupeleka mjini. Sawa sawa, anaenda mjini. Ushaelewa? La tatu, tunajenga timu lakini tunaonyesha watu, tunakwenda robo. Tunaongoza ligi miaka mwaka unakuja. Hiyo nayo ni sifa ujue. Hiyo nayo ni sifa. La nne, hatusajili wazee. Hatusajili zilipendwa. Pale tuna vijana wa saizi ya kati ambao wana nguvu hata ya kupishana na watu Kariakoo.
Ni sifa ya nne kwenda mjini.
Sifa ya nne hiyo.
Ya mwisho?
Unasikia? Ya mwisho sifa ya tano. Sifa ya tano. Sawa sawa, tuna uongozi bora. Tuna uongozi bora na unaongoza timu kiweredi. Tunakwenda yani tunakwenda tunafuata structure ile ya uongozi. Protocol. Simba Sports Club inapocheza sehemu yoyote, kuna mtu anaitwa yule Abasiali. Sawa sawa, mratibu anatangulia mapema kwenda kuweka mipango yote ili Simba ikifika kitu kimekamilika. Sio kama wenzetu anatumwa mtu hela anazo rais. Mtu kaenda Morocco, anaweka booking ya hoteli, hela atakuja kulipa rais yuko Tanzania. Hakuna biashara hiyo. Watu walikuja wenye hela wakatoa hela. Anakuja pale rais na ubaili hela, kila kitu alipe yeye. Kila kazi yoyote ya mtani anafanya rais. Sasa hapo kuna organization chart hapo. Yaani timu kama yake hivi sasa, yake mwenyewe.
Yeye yuko Dodoma.
Kikombe atalipia yeye, kijiko alipe yeye, mhasibu ana kazi. Kwa hiyo hata CEO wa jamaa zetu pale anasoma magazeti tu. Hana kazi. Kama wachezaji wote anasajili yeye.
Bwana, jana nimeshuhudia mchezo mbunge ambalo hakuna mwana Simba alitarajia kwa kikosi kile ambacho kilichoanza. Ila baadaye akaona mbona kama mwalimu naye pia amepumzisha stopa zake, alafu analeta baadhi ya wachezaji wengine kuwapa nafasi. Goli 6-0 dhidi ya Kilimanjaro Warriors. Mnasemaje wana Simba?
Ndio maana ya kikosi kipana. Maana ya kikosi kipana. Sisi sio kama wenzetu.
Na mjasajili dirisha dogo, mnajua mmesajili moja tu.
Kikosi kipana. Hata dirisha yenyewe, hata ili huyu mmoja huyu kumuongeza kwenye dirisha dogo, tunaona kama zimeharibika hela tu. Hatukuwa na sababu kabisa. Hatukuwa na sababu.
Panzo.
Pengine dirisha lilikuwa aje dirisha kubwa, lakini kwa sababu tayari tulikuwa tuna mipango naye tangu dirisha kubwa, na tayari alishachukua hela yetu na wakala alishachukua, na yeye tayari alikuwa anaitaka hii, ila tu figisu figisu za kule Kongo ya timu ya vita, kwa sababu wana figisu figisu na sisi, kwa sababu wao wana mapenzi na Yanga, lakini mwenyewe mlengo alikuwa anakuja Simba. Tumeona bora tumchukue aje naye, lakini hatukuwa na sababu ya kusajili. Sawa sawa.
Sasa basi
Kwa mlikuwa mna kikosi kilichokuwa kinajitosheleza cha msimu.
tosheleza kabisa kabisa,
Yaani mlikuwa mhitaji makosa ya kufiksiwa.
wala kabisa wala kabisa. Kikosi kilichosajiliwa cha wachezaji miaka 23, 22, 20 ni hatari zaidi. Maana sisi tumesajili wachezaji wa kucheza miaka 7 ijayo. Miaka 7 ijayo.
Yeah.
Sasa tumeangalia kwenye mambo haya mawili kwenye usajili. Tumeangalia kwanza ni kikosi ambacho kitacheza muda mrefu. La pili tumeangalia kwenye biashara. Wakati wote unaweza kuuza. Leo unasema utamuuza Chama kwenda tena Uarabuni. Mzee ule wa Chama asubutu.
Inaweza katokea.
Lakini tumeuza watu ambao wanaweza kuuzika wakati wote ule, kama kila leo ni Ateba.
Inaweza katokea.
Hivi Ateba yenyewe sasa hivi vitu anavyofanya Ateba, yani sidhani kama tukimaliza ligi tunaye.
Eh?
Sidhani kama tunaye. Tunaweza tukatengeneza hela. Ushaelewa? Tunaweza tukatengeneza hela. Sio kama wenzetu walisajili zilipendwa, vyombo vya habari viliwasifia, wachambuzi. Leo wao wenyewe wanarudi tena. Wanaanza kina Rafael, oh, mnajenga timu, mnafanyaje? Wakati wao wanataka tusajili watoto. Leo unatuuliza Rafael, unatuuliza nini? Unatuletea umbea bwana, acha mambo yako umbea bwana. Umbea uko kwa studio. Tuachie sisi na watoto wetu. Wale mliokuwa mnasema watoto. Na timu yetu tunajenga. Sawa? Watu wache sisi tunapiga mwendo mdogo mdogo.
Watoto.
Hao watoto. Kwa sababu mtoto ana nguvu zaidi ujue. Mtoto anataka kufanya kitu chochote kile.
Na nakushawishi muda wote.
Chochote anataka kufanya chochote kile. Maka wewe mtu mzima sasa hivi hata nikisema hata hivi tupigane ngumi hapa. Huu mkono haunyoki vizuri tayari, viungo vishakomaa. Lakini mtoto akipeleka hivi imekuja. Imo. Umeelewa? Sasa tunasema hivi, tuko vizuri. Ubaya ubwela. Ili neno linazungumzwa duniani sasa hivi. Hata juzi nilikuwa nasikiza Deutsche Welle wanasema ili neno la ubaya ubwela, yeye sasa hivi ndio neno lililoshika kasi kweli duniani. Hata wazungu sasa wanazungumza huko. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela huko wanazungumza huko. Unasikia ubaya ubwela kisa huko? Japo hata kama maana yake hawajui, lakini huko linaongelewa huko.
Sio kusaachia.
Uingereza wapi, Marekani huko, ubaya ubwela huko.
Sio kusaachia.
Nasema hivi ubaya ubaya, gusa achia, gusa achia neno gani hilo bwana? Gusa achia, umegusa wapi? Sasa kagusa kaachia kadondoka. Kagusa kule kaachia kadondoka. Huyo hapo hakwenda mjini. Kaoga, kapaka mafuta ya uto, mjini hakwenda. Hakwenda huyo hapo huyo. Kichobakia sasa tuona vingola na nini? Shughuli ana.
Bwana, badala ya mchezo wa jana kumalizika, mashabiki wengi walikuwa wanazungumza kwamba hawakuangalia mchezo, japo walikuwa uwanjani, lakini wanasema hawakuangalia mchezo, walienda kushuhudia mazoezi. Mazoezi hayo ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 2 mkoani Tabora dhidi ya Tabora United. Pengine hizi zinaweza zikawa salamu lihali kuna milioni 50 ambayo wameahidiwa na wanakwenda kucheza kama fainali na wameitolea macho kweli kweli wakina Yacouba Songne.
Kwanza uelewe Simba ni giant Afrika. Simba ni giant Afrika. Hata mtu yote giant Afrika tuna kikosi kipana. Hata kikosi kipana. Kwa maana juzi umeona wenzetu wamecheza mchezo, wameweka first 11 kama anacheza na Al Ahly ana hiyo semaja, wakati anacheza timu ndogo kabisa daraja la 7 Kagera huko. Ni aibu. Ni aibu. Hata kama kujitafuta sio kivile. Sio kivile. Hata kama unajitafuta sio kivile.
Bado hawajajipata.
Bado kabisa wajipata. Unaenda kuweka first 11 na wale kweli? Sikuwaonea tu. Alafu unakuja umewafunga 5, unaanza kusifia Dube kafunga goli, Dube kafanya hivi, wana barabara vipua tu.
Pengine huenda ndo akawa wameanza.
Sasa basi tunachowaambia hivi, sisi jana tumepanga kikosi B. Wale wasiocheza tumambo tuchezeni, mnaweza. Kwa sababu kikosi kipana hichi. Sawa sawa. Sio kwamba kwenye ile first 11 ya muwezi, kwa sababu wachezaji wako wengi hawezi kucheza wote. Nyinyi wote mnaweza. Sawa sawa. Nyinyi wote mnaweza. Ila tu kuna kuzidiana vitu tu kwenye mazoezi. Muda. Sawa sawa. Ile pala pasuka sita. Na zile sita wale vijana wamesema hivi, sisi tunaweza. Yes kasema kwa wafunga tano wale, hizi tano anataka kumpiga mtu tarehe nao. Imekuja tayari una maneno anaongea kwamba zile tano walizowafunga wale watoto, eti atanifunga mimi tena tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa sababu alishanifunga 5. Sasa na mimi nimemwambiaje kikosi tarehe 8 simpangii first 11, nampangia hichi sita zile za jana wamempa salamu. Alizopigwa 79 ndio anapigwa hizi hapa. Kile kwa kikosi kile cha jana sipangi first 11. Kikosi nilichopanga cha pili ndicho kitakwenda kumwadhibu goli 6. Zile yani kile ile mitambo imetestiwa. Mitambo imetestiwa. Yes anasema mimi nilifunga 5 na mimi nilishamfunga 6. Kwa hiyo anafungwa na kikosi B safari hii.
Eh?
Zile 6 kikosi B kimemuonyesha, kimemshawishi kocha Fadlu, tunaweza, tupe tarehe 8. Tupe tarehe 8 tukamnyoshe mtu vizuri tu.
Kikosi hiki cha kina Diblo Fernandez Mavambo.
Kile cha jana ndio kitakwenda kumnyosha mtu tarehe 8 kile.
Sasa uone kimepiga sita.
Watu wamesajili Uone jana watu wameenda kuombewa kula kina Israel Patrick Mwenda.
Nani alipigwa sita nchi? Nasema hivi, nani aliyopigwa sita nchi? Aliyopigwa sita nani kwenye ligi kati ya hapa katika mkubwa? Sio yeye. Sasa pigwa sita, nishampiga sita. Yes, kasema nilifunga mitano na mimi nasema nilimfunga sita. Hawa hicho sita za kwake yeye ndio zinaandaliwa na kikosi hichi ndicho kitakacho tarehe 8. Sipangi sijui jini ya wakina Ateba kaa pembeni. Maka unaweza kumpiga mtu goli 20 basi kwa tabu.
Kina Kamara.
Kwa wazee. Yaani Na kwenda kwa kina Kamara kwenda kumpangia mzee gari limeshawaka.
Kamara.
Kikosi cha kuandaa timu kimeshawaka. Gari limewaka lile. Na mpangia hicho hicho. Jana wameonyesha walikumshawishi kocha Fadlu, tunaweza tupe tarehe 8 tukamnyoshe huyu jamaa.